في ذكره نور وفيه نعيم. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، فيا حراس العقيدة الإسلامية، أول شيء أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ameendelea kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wanaendelea kukutana katika viwanja vyake vitukufu pamoja na uzito wa majukumu walionayo, lakini wakaona kwamba si chochote na silo lolote, wakaamua kuyaacha mambo yao na wakaamua kukutana katika viwanja hivi, si kwa jambo lingine. Kwanza ni kutaraji malipo kutoka kwako, lakini pia pamoja na radhi zako, na hasa katika kipindi ambacho wengi miongoni mwetu wanapelekwa mbio na kasi na harakati za kutafuta maisha, lakini sisi tukawa ni watu ambao tumeweza kukutana mahala hapa katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kukumbushana na kufundishana katika yale ambayo yanayohusu dini yetu. Hivyo kama tulivyoanza, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumalize katika hayo hayo. Lakini pia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye inazingatiwa kwamba usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora kushinda usiku wa Laylatul-Qadry, taadhiman wa tashrifan, kwa ajili ya heshima na utukufu wa yule ambaye amezaliwa, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kupitia nadharia hii, wako wengi ambao wametumia minasaba mbalimbali, lakini pia vyombo vya habari kutaka kumkosoa Samahatu Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Abubakar Banzubair, wakati ametoa mtazamo huu na nadharia hii inayoonyesha kwamba usiku wa uzao wa Bwana Mtume Muhammad afdalun min Lailatil Qadri, kwamba ni bora kushinda usiku wa Laylatul-Qadry. Sasa hawa wanaomradi Sema kwamba jambo hilo haiwezekani kwa sababu Laylatul Qadry ni usiku wenye cheo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuainisha na kuutamka moja kwa moja katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu aliposema Laylatul Qadry khairun min alfi shahri, kwamba usiku wa Laylatul Qadry ni bora kushinda miezi 1000. Sasa mimi nikasema leo nianzie hapa kwa sababu wengi wetu mmekwisha pitia katika mitandao na mmekutana na habari hizi, na yawezekana pia mkatengeneza mashaka kwamba je, nadharia ipi ambayo ni sahihi kati ya nadharia aliyotoa Samahatu Mufti Abubakar Banzubeiri au ile ambayo imetengenezwa na wanazuoni wengine katika kumradi Samahatu Mufti Abubakari Banzubeiri. Na je, Samahatu Mufti nadharia hii ni ya kwake? Na kama sio ya kwake, wapi ameitoa? Awalan, kwanza lazima tufahamu kwamba nadharia hii aliyoitoa Abubakar Banzubeiri, mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amenukuu pia kutoka kwa wanazuoni wengine akiwemo Profesa Osama Al-Azhari ambaye ni mkuu wa kitengo cha usulu dini katika chuo kikuu cha Al-Azhari Al-Sharif, lakini kwa sasa ndio waziri wa mambo ya kidini nchini Masri. Lakini sio hivyo, nadharia hii imetolewa na Dr. Omar Hashim ambaye amefariki mwaka jana takriban mwanzoni, ambaye yeye ndiye aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ilmu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika chuo kikuu cha Al-Azhar Asharif, na wengine wengi miongoni mwa wanazuoni wakubwa ambao wanathibitisha hili kwamba Lailatul usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afdalun, ni bora zaidi ya usiku wa Laylatul-Qadry. Limadha? Kwa sababu gani? Kwanza, kwa lojiki ya kawaida, kuna kitu kinaweza kikawa bora kupitia wewe ambaye ndiyo mwanzilishi wa kile kitu au msimamizi wa kile kitu, kana kwamba baba mwenye nyumba watu wake husifiwa bora kwa sababu ya wewe uwepo wako. Kule kuwepo kwako wewe, basi nyumba nzima inakuwa ni nyumba yenye heshima na inaonekana ni nyumba bora kwa sababu ya uwepo wako wewe, kwa tabia zako na adabu zako na muamala wako kwa kupitia wengine. Sasa ukija kutazama kwamba kwa nini tunasema kwamba usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu Alaihi wasallam umekuwa ni bora zaidi kushinda usiku wa Laylatul-Qadry. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani kwa kumwambia kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba hatujakutuma wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa tumekutuma uje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Swali unaweza ukajiuliza, kwa nini rehma katika aya hii imekuja kwa taun marbuta walam taati bitain maksuta? Kwa nini imekuja kwa tau iliyofungwa na haijaja kwa tau iliyofunguliwa? Tunafahamiana vizuri eh? Imekuja, haikuja kwa tau maksuta kwa sababu ingekuja rahmatan au rahmat kwa tau maksuta, maana yake rehma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zingekuwa ni za wakati maalum kwa watu maalum kwa kipindi maalum, bila kuhusisha walimwengu wote. Kwa maana ingekuja kwa vipindi maalum na kwa viumbe maalum, lakini imekuja rahmatan kwa taun marbutwa. Limadha? Lianna rahmatu rasul sallallahu alayhi wasallam lan tanqatiu ila qiyami saa, hazikatiki, zitaendelea kubakia kuwa ni endelevu mpaka kitakaposimama kiyama. Nukta ya kwanza hiyo, rehma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikatiki mpaka pale kitakaposimama kiyama. Zimeanza kudhihiri idh huwa fi nuraniyati lmuhammadiya, tangu pale alipokuwa katika jimbile la nuru ya Muhammad na mpaka pale alipokuwa katika Muhammadun jismania, katika jimbile la kiumbile kama maumbile yetu sisi ambayo yanahusikana na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hakukubaliwa toba Sayyiduna Adam mpaka pale aliposoma jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi gani? Idh huwa fi nuraniyati lmuhammadiya, wakati akiwa katika nuru ya Muhammad kabla hajawa katika jimbile kama maumbile yetu tuliyonayo. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kupitia rahma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeenea kwa viumbe wote. Ndiyo maana majini walimwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata wakati alipozaliwa ilionekana nuru ikitoka katika tupu ya mama yake na kwenda adhaat kusur Sham. Ipo hadithi hiyo inazungumza kwamba Bi Amina anasema lamma waladtuhu, wakati nimemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kharajat min farji nurun, ilitoka katika tupu yangu nuru, adaat kusur Sham, ambayo iliyoenda kumulika makasri yaliyokuwa yametengenezwa ya utawala wa Rum pamoja na Fursi huko. Lakini fa ahmadat niran, nuru ile ikaenda ikazima moto ambao ulikuwa umewashwa na kuabudiwa na majusi kwa zaidi ya miaka 1000. Ikaenda ikafanyaje? Ikazima. Nuru ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini rehema yake ni pamoja na wanyama, malaika wenyewe pamoja na viumbe wengine, kwamba wasingelikuwepo isipokuwa kwa rehema ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini rehema hiyo inamshukia aliyelala na ambaye yuko macho. Tunafahamiana vizuri, inamshukia yule aliyelala na ambaye yupo macho. Taalu baa nashufu fi lailatil qadri. Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. Qur'ani inazungumza kwamba Lailatul Qadri ni bora kushinda miezi mingapi? Kushinda miezi 1000. Hapa ina wakati maalum, haina wakati maalum? Ina wakati maalum. Tumefahamiana vizuri. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, anapata fadhila zake na baraka zake aliyelala au aliyesimama katika usiku huu, aliyesimama katika usiku huo. Kinyume chake aliyelala imempita hiyo. Tumefahamiana vizuri, imempita Lailatul Qadr. Lakini rehema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinamkuta aliyelala na aliyefanya aliye macho. Tunafahamiana vizuri. Lakini pia nazala alquranu fi lailatul qadr, asio Qur'ani imeteremka katika usiku gani? Usiku wa Lailatul Qadr. Anateremshiwa nani hiyo Qur'ani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule anayeteremshiwa na kile kinachoteremshwa, nani bora? Eh? Kwamba hii imepata fadhila kubwa na huyu amekuwa ni bora zaidi, kwa sababu hiki kinachoteremshwa kinashuka kwa mtu ambaye ni bora zaidi, kiumbe ambaye ni bora zaidi, na asingekuwa bora, maana yake asingeteremshiwa. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lojiki ndogo ya Qur'ani, ya fikra ya sayansi ya Qur'ani, maana yake yeye ni bora zaidi kushinda nani? Lailatul Qadri la yudraku illa fi Ramadhan. Lailatul Qadri haitokei isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani maana yake haitokei isipokuwa mara moja katika nini? Maratan fi sana, mara moja kwa mwaka. Walakina nabiya sallallahu alayhi wasallam rahmatuhu tataallaqu bizamani وتتعلق بالأحوال وتتعلق بالبشر وتتعلق بالأشجار وتتعلق بالحيوانات وتتعلق في كل حاجة. Rehma za Bwana Mtume Muhammad hazina ukomo, hazina wakati maalum, wala hazihesabiki, hazina idadi. Kwa hiyo bado tunathibiti kwamba Bwana Mtume Muhammad, usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalu min lailatil qadr. Hakuna haja ya kukaa tunabishana, hakuna haja ya kukaa tunazodoana wala kudogoshana na kutaka kutengeneza fikra kwamba Mufti Jamhuri Dr. Abubakar Zubeir kwamba amekosea au haelewi anachokizungumza. Hapana, mufti wetu ni mwanazuoni na anaelewa anachokiongea, lakini ni mtu ambaye mwanazuoni ambaye anayefanya tafiti. Kuna wanazuoni ambao hawana tafiti, lakini yeye anafanya tafiti, anajua anachokiongea, anahudhuria semina mbalimbali ikiwemo makongamano makubwa ya wanazuoni duniani yanayofanywa nchini Misri, na yeye yumo Mambo kama haya madogo, eti ndio ionekane kwamba amekosea kiasi kwamba mnakuja mnamvunjia adabu na kumkosea heshima, ionekane kwamba anaupotosha umma. La hasha, ni nyinyi ambao mnataka kutumia fursa hii muende mkafanye vizuri, mjue falsafa ya Qur'ani kwanza.